Ni juma moja hivi nafikiri limepita toka Yanga walivyotilia saini ya makubaliano kwenda kwenye mfumo mpya kabisa wa uendeshaji wa klabu hiyo. Maanake ni kwamba mfumo wa kisasa, mfumo wa hisa, na walitilia saini ya makubaliano na kampuni ya La Liga ambao nafikiri wanasimamia ligi kuu ya nchini Hispania, lakini pia wakishirikiana na kampuni ya GSM kwa hapo nyumbani nchini Tanzania pamoja na Yanga wenyewe, lakini pia Sevilla wakiwa wanatajwa kuwepo humo ndani. Sasa rais wa La Liga kwa mara ya kwanza baada ya juma moja lililopita ameweza kuweza kutoa kauli yake, ama niseme sasa kauli kutoka kwa La Liga kwa jinsi ambavyo wao pia wameweza kuweza kuipokea ama wana mapokezi yapi ambayo waliyapata baada ya kuweza kuingia makubaliano ya kuweza kuishauri Yanga, lakini pia kuweza kuipeleka katika mfumo huo mpya wa kisasa. Nitakufahamisha hapa lakini pia baadhi ya maoni ya wadau, hasa wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kauli ya rais wa La Liga alichoweza kuweza kukizungumza. Karibu sana, taarifa zote zina blue tick tayari kwa ajili ya kuweza kukufikia popote ulipo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Hapa ndo taarifa zote za kimichezo unaweza kuweza kufanikiwa kuzipata, na hakuna sehemu nyingine ambayo utapata taarifa tena zenye mwendelezo. Yani ikitoka taarifa hii baada ya muda itakujia taarifa nyingine ambayo pia pengine inaweza ikakuvutia zaidi ama ikakufanya kuendelea kuweza kutufuatilia zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Taarifa ambayo nayo ni kuhusiana na rais wa La Liga ambao hawa waliingia mkataba na klabu ya soka ya Yanga kwa kushirikiana na GSM, lakini pia walitajwa Sevilla hapo, ama Sevilla pia wapo humo ndani kwa jinsi ambavyo maelezo ambayo yaliweza kuweza kutolewa. Sasa kwa kipindi cha juma moja ambalo limepita tangu Yanga walivyoweza kuingia makubaliano ama walivyosaini mkataba wa makubaliano na La Liga kwa ajili ya kuweza kubadilisha klabu hiyo kuingia katika mfumo wa kisasa, rais wa La Liga ameweza kuzungumza ama ameteta jambo kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha muda huo, na anasema hivi, namnukuu sasa: tunajivunia sana kuhusika katika mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Yanga. Tunajivunia sana kuhusika katika mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Yanga kwa sababu huduma hii ya ushauri tunayokwenda kuipa Yanga itakuwa na manufaa makubwa zaidi. Amenukuliwa rais wa La Liga Javier Tebas ambaye ameweka wazi kuhusiana na hilo ama kuhusiana na kile ambacho wameweza kuweza kukifanya wao pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Nimekufahamisha pia tulikuwa tukisikia kutoka kwa Yanga wenyewe lakini pia kwa GSM ambaye ni Hersi Saidi kwa mara nyingi zaidi, lakini kwa La Liga pia hatukusikia chochote kuweza labda kuzungumza ama kusema jambo lolote. Kwa hiyo kauli hii ya rais wa La Liga imethibitisha wazi kabisa kwamba kitu ambacho kweli Yanga wameweza kuingia ni kitu ambacho kinaenda kuwa na manufaa kwa kipindi cha muda ambao wameweza kuweza kukubaliana kuweza kufanya hivyo. Na taarifa hiyo imechapishwa kwenye ukurasa rasmi kabisa wa mtandao wa Instagram ambao ni Yanga Sports Club ndio ambao wameweza kuweza kuchapisha kuhusiana na taarifa hiyo ama alichonukuliwa nacho rais huyo wa La Liga kuhusiana na ushauri huo ambao wameweza kuweza kuwapatia. Sasa baadhi ya maoni ya wadau ama mashabiki wa Yanga, kwa sababu naamini wengi walio comment hapa ama maoni yao wengi watakuwa ni mashabiki ama wanachama au wapenzi wa klabu hiyo ya Jangwani. Kuna mmoja anasema kwamba basi kuna watu wakiona hivyo wanaumia, ndo hivyo bwana, hakuna namna, wavumilie tu. Huyu ni Agnes Sospita, ndivyo ambavyo anafahamika kwenye Instagram yake. Halafu mwingine anasema kwamba hiyo picha ndo wakati mazungumzo hayo yanaendelea mmechukua Na pamoja na kila alichokizungumza, anauliza sasa. Haya, official underscore Ferizad anasema kwamba asante sana La Liga, tumeona mabadiliko mlotuletea, hakika msimu ujao lazima tubebe ndoo. Ndivyo ambavyo amecomment. Halafu kuna mwingine anasema kwamba haya sawa, achana naye huyo. Anasema kwamba ila matokeo ya jana yabaki kuwa siri yetu, La Liga wasijue. Anakumbusha yale matokeo ambayo Yanga waliyapata dhidi ya KMC. Haya, mwingine anasema kwamba Mungu ajalie kwa chama langu la faida. Huyu ni Shire 8955. Alafu nisome maoni ya watu wawili wa mwisho. Mmoja anasema kwamba manufaa tayari tumeanza kuyaona, ni Prince underscore Jeti. Halafu wa mwisho kwa sasa anasema kwamba habari kamili nime sawa, haijakaa sawa hii. Wanasema Yanga hamna kitu. Wanasema kwamba Yanga hamna kitu, lakini Yanga ndio mbabe wao, ni sawa na sawa. Haya, maoni ni yale ambayo yameweza kuweza kuandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga ambao waliweza kuweza kuchapisha kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza rais wa La Liga kuhusiana na kile ambacho waliweza kuweza kukifanya juma moja lililopita. Moja kati ya vipaumbele ambavyo alivisema Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, wakati anachaguliwa kuweza kuingia madarakani kuweza kuiongoza klabu hiyo akiwa ni mwenyekiti, alisema kwamba atahakikisha kwa mujibu wa katiba ambayo ilifanyiwa marekebisho, katiba ya Yanga mwaka 2010 ambayo iliweza kuwekwa kwenye kipengele hicho ama waliweka kipengele hicho cha kuweza kuruhusu timu hiyo kuweza kuingia katika mfumo huo wa uwekezaji, na ye akaipa kipaumbele na kusema kwamba moja kati ya jambo ambalo atalifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba katika kipindi cha utawala wake basi Yanga inafanikiwa kuweza kufanya hivyo. Kila lenye heri, na nafikiri mambo yataanza kuweza kufanyika muda wowote kuanzia hivi sasa, na bado hatujapokea taarifa nyingine mpya ama ripoti mpya ya mambo ambavyo yanakwenda, lakini hiki ni kile ambacho alikizungumza mhandisi Hersi Said. Kama ulipitwa nayo isikilize hii, na nikutakia wakati mwema, nikikukumbusha pia jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali.
Sisi kama GSM tunachukua responsibility moja katika klabu yetu ya Yanga, na responsibility hiyo ni kuitransform Yanga financially kufikia malengo ambayo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla amekuwa akiyaota. Eneo hilo limekuwa ni eneo muhimu sana kuzingatia uhalisia wa vilabu vyetu vya sasa, modality ya operation zake na ugumu uliokuwepo hasa katika kubeba gharama za kuendesha vilabu vyetu. Lakini katika utaratibu mpya wa kisasa wa kuendesha vilabu, tukiweza kufanya katika njia ambayo ni sahihi, klabu yetu ya Yanga haitakwama mahali popote. Mimi na wewe ni mashahidi tosha kwamba klabu yetu ya Yanga ina mashabiki kila kona ya nchi hii. Lakini je, mashabiki hao wameweza kufikia thamani ya kuiongezea klabu yetu kujiendesha? Hapana. Ukiona hivyo utajua kabisa involvement au ushirika wa wanachama wetu au wapenzi wetu hauko katika njia ambayo ni sahihi kufikia klabu yetu kujiendesha katika njia ambayo inastahili. Hivyo basi, katika ndoto za mwenyekiti wetu kupitia mabadiliko ya kiuendeshaji, sisi kama GSM tuliona kuna sehemu tatu ambazo tunaweza kuongeza thamani. Eneo la kwanza lilikuwa ni taaluma sahihi ya kufanya mabadiliko hayo ya kimfumo. Mimi na wewe tunaweza kuwa tuna fikra ya aina fulani ya uongozi ambayo inafaa kuendesha vilabu vyetu. Lakini je, una uhakika au umeshawahi kuifanya hiyo taratibu ya mabadiliko ya kimfumo? Hapana. Maana yake otherwise utaenda sasa kuanza kutafuta hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye internet na maeneo mengine. Eneo ambalo sisi kama wadhamini wa GSM, wadhamini wa Yanga hatukuona tuna sababu hiyo. Hivyo basi mmeona leo tunakwenda kusaini mkataba kupitia kampuni ya La Liga ambayo iko nchini Spain. Kampuni hiyo itakuja kutusaidia kutupa taaluma sahihi ya mabadiliko ya uendeshaji. Kama alivyosema mwenyekiti wangu mwanasheria Alex Mgongolwa, jukumu la kubeba taaluma hiyo au kubeba ushauri huo ni jukumu la kamati na sio la mtu mwingine yoyote. Hivyo kamati itapokea mapendekezo yatakayotoka kwa wataalamu hayo, Na kwa sababu kamati ni ya wazawa na wapenzi wa Yanga, itatumia uzawa wao na taaluma yao kuhakikisha kwamba yale tuliyoshauriwa yanaendana na mahitaji halisi ya uendeshaji wa klabu yetu. So kamati itapokea hizo taarifa na kuzipeleka katika njia ambazo inastahili. Lakini eneo la pili ni la utendaji, kwa maana infrastructure za kufanya hiyo transformation. Sisi kama GSM tutakuwa tuna nafasi ya kutengeneza hiyo sehemu. Hivi tunavyozungumza tumeshaiandaa ofisi ambayo itabeba jukumu hilo, na ofisi hiyo itakuwa inagharamiwa na sisi. Inaweza ikawa ndani ya jengo letu, inaweza ikawa katika klabu ya Yanga, lakini gharama za uendeshaji wa transformation hiyo sisi tutazibeba. Eneo la tatu ambalo tuliona ni la muhimu ni kuwa na infrastructure za kufanyia kazi, ambalo ni muhimu sana. Wote tunafahamu kwamba zoezi hili litakuwa ni la ushirikishwaji, halitafanywa na kuamuliwa na viongozi halafu baadaye likaletwa kwa wanachama. Kutakuwa kuna process, kutakuwa kuna utaratibu wa kuwafikia wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga kupitia matawi na viongozi ambao wamepita, kupata ushauri wao na kupata mapendekezo ambayo kamati hii itakuwa imeyapendekeza. Kwa hayo maeneo matatu, eneo la kwanza la utaalam, eneo la pili la infrastructure, eneo la tatu la gharama, sisi kama GSM tutayabeba. Nini malengo yetu? Nafikiri hilo ni swali kubwa ambalo ni muhimu tukalijibu. Lengo letu sisi kama GSM ni kuhakikisha klabu ya Yanga kesho inasimama kwa miguu yake miwili. Wote sisi ni wapenzi wa Yanga, bahati nzuri wote ni wazee wangu mliokuwa hapa. Mnayo historia wadhamini wengi sana ambao walikuwa involved, walikuwa wameshiriki katika kuendesha klabu ya Yanga. Lakini siku walipotoka tu madarakani, klabu ya Yanga ikafeli. Sisi hatutaki kuwa watu wa aina hiyo. Tunataka tuache legacy katika klabu yetu ya Yanga. Tuache thamani siku mtu yoyote akitoka katika klabu ya Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Lakini la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu niseme wenzetu wa La Liga na kupitia klabu ya Sevilla ambayo ni watu kutoka Hispania ni sehemu ya kuitangaza Tanzania kupitia utalii. Mafanikio makubwa sana klabu yetu itaipata tukiweza kuutumia mkataba huu vizuri wa kujenga mahusiano kati yetu sisi kama Young Africans na La Liga, sio tu La Liga kufika mpaka kwenye level ya Sevilla. Sevilla idadi ya mashabiki iliyokuwa nao ni mamilioni. Tukiweza kujiengage vizuri nao tutapata nafasi kubwa sana ya kuitangaza nchi yetu, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Naomba kwa uchache haya niliyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha transformation hii inafanyika, na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu jambo hili litakwenda kufanikiwa. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.
Wape salamu.